Masuala ya sensa.
Sensa ni nzuri zaidi, na pia tujue sensa inapokuja tujue namna gani ya kuhesabiwa kwamba Watanzania tuko wangapi, na hata pale huduma inapokuja hata namna gani mahospitali yanapokuja, ili kujua kwamba Watanzania tuko wangapi na lazima waweke hospitali jinsi.
Bwana, tuna jambo linakuja mbele yetu tarehe 23 ni siku ya sensa. Wewe umejiandaje kama Mtanzania?
Mimi kama Mtanzania nimejiandaa kuhesabu. Ndio.
Bwana, sensa ni nini?
Sensa bwana, sensa ni kuhesabiwa. Kupata idadi ya Watanzania.
Baada ya kupata idadi nini kinafuatia?
Kufuatia hapo nadhani ni maendeleo.
Lakini kikubwa sana tunakwenda kuzungumzia juu ya swala Mtanzania au mfanyabiashara huyu anayefanya biashara mtumba au dereva pengine kondakta, anajuaje umuhimu wa kuhesabiwa? Na kwenda kuzungumza na kijana hapa. Mani. Bwana, kikubwa sana tunazungumzia masuala ya sensa. Wewe kama mwananchi, nini maana ya sensa?
Sensa ni zoezi ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10 kwa lengo la kujua idadi ya wananchi wote Tanzania.
Baada ya kupata ile idadi nini kinafanyika sasa?
Cha kwanza kabisa ni msingi wa utawala bora pamoja na ujumuishaji wa kidemokrasia. Kingine pia Tanzania au inasaidia serikali kujua idadi ya watu wote waliopo nchini, ili inapotokea swala la maendeleo, ugawanyi wa maendeleo, basi wanajua idadi ya watu wapo wangapi, basi.
Na hewani. Mwenyekiti anakwenda kuzungumza naye. Yeye anauelewa upi juu ya swala la sensa? Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara ya mtumba soko la stendi ya zamani, nataka kuwaambia wananchi wote na ambao wako majumbani na ambao wako mitaani ni kwamba mimi nachokifahamu sensa ni serikali kutaka kujua idadi ya watu wake. Vile vile baada ya kutaka kujua idadi ya watu wake ni kutaka kujua sasa serikali ikishajua kwamba watu wangu wako wangapi, ndivyo itakavyoleta nini huduma za dawa hospitalini, vile vile na bajeti zao za bungeni, wanakuwa wanajua kwamba takwimu ya watu walioko nchini ni wangapi, na serikali ndio inaweza kwenda mabunge kupanga bajeti zao vizuri. Wewe kama hutohesabiwa, ina maana tayari unapofanya jambo lolote umedhulumu haki ya mtu mwingine. Unapoenda hospitalini kwenda kutibiwa, umedhulumu haki ya watu wengine, kwa sababu serikali ina bajeti zake kwenye madawa. Inajua kabisa kwamba mkoa huu wa Katavi tunapeleka dawa kiasi gani kutokana na takwimu tuliyopata ya sensa. Na Tanzania inaagiza madawa kutoka nje, inajua kwamba Watanzania wangu wako bilioni kadhaa. Vile vile nikutaka kujua mwaka 2012 na hesabu ya 2013. Ina maana serikali inatambua kwamba wananchi wangu toka 2012 mpaka kufikia 2013 wananchi wa Tanzania walikuwa kiasi kadhaa, na baada ya mwaka wananchi wangu wameongezeka kiasi gani. Kwa hiyo tusipohesabiwa, ina maana tayari wewe umechukua maisha ya watu wengine, kwa sababu ukihesabiwa serikali inajua hesabu zako. Na nahamasisha sana watu kwenye manyumba, aidha sehemu zozote, wanapofika wale watu wa sensa, wapeni ushirikiano, tena ushirikiano mkubwa.
Mpenzi mtazamaji wa Ayoma TV, bado safari yangu haijaishia hapa. Bado naendelea kuwaona wafanyabiashara mbalimbali na madereva wamejaa katika stendi hii ya zamani. Lakini kikubwa sasa tunakwenda kuzungumza swala zima la sensa. Mwananchi anajua nini umuhimu wa sensa, nini umuhimu wa kuhesabiwa, na ni kwa nini inaitwa sensa. Hapa nakwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi, wanaambie wanajua nini kuhusu umuhimu wa kuhesabiwa. Hapa pembeni na bonge. Bwana, habari yako?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani mzee?
Naitwa Rashid Said.
Bwana, tunakwenda katika zoezi la sensa. Umejiandaaje wewe na familia yako?
Na mimi nimejiandaa vizuri.
Umewaandaa vipi mama? Unajua kuna wakati mwingine wengine wanasema wanajificha.
Hapana. Pia nimeandaa tu kawaida kwa sababu swala la sensa ni la watu wote. Kwa hiyo kuwapa na ridhia sensa kuhusiana na swala la sensa lazima tuwape.
Asante sana. Mheshimiwa, habari ya saizi?
Salama Safi.
Kwema. Umuhimu wa sensa mzee unaujua?
Na ujua vizuri.
Maana yake nini mzee?
Mimi niko tayari kufanya sensa mimi na familia yangu kwa sababu ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kuhesabiwa ili tuweze kufanya.
Umejiandaje kuhesabiwa pamoja na familia yako mama yako?
Yaani mimi niko tayari kuhesabiwa kwa sababu hilo toka miaka ilivyofahamika. Karibu hata leo nyumbani.
Utatoa ushirikiano kwa watu wanaokuja kufanya sensa?
Yaani hata na jirani yangu nitamhamasisha kwamba sensa ni kitu cha
Hapa nipo na mamangu mzazi kipenzi, atakuja kuniambia anajuaje umuhimu wa sensa, ni kwa nini anataka ahesabiwe. Mama, karibu.
Mimi nataka kuhesabiwa kwa sababu kuleta maendeleo ndani ya Tanzania nzima. Mama Samia amesema tujiandae kuhesabiwa.
Na unawashauri nini wa majirani zako ambao hawajajiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa?
Majirani na washauri kwamba wote tujiandae kuhesabiwa ili tupate maendeleo ndani ya Tanzania yetu.
Umuhimu wa sensa. Karibu, shika mic.
Mimi kwa jina ndo Jumane Kolongo, ni dereva wa stendi ndogo. Umuhimu wa sensa ni kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo hayaji bila kujua idadi ya watu. Siku ya kuhesabiwa, mimi nitapaki gari nikahesabiwa na familia yangu. Kwa hiyo sensa mama anachofanya sio kwa ajili ya yeye tu, ni kwa ajili ya kila mtu. Lengo ajue atapata kitu gani aweze kugawa Watanzania. Hataki aonekane yeye kabagua au yeye anataka watu wake, watu wengine wakose. Anataka kujua idadi ya watu aweze kuwasaidia watu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante sana. Kuna umati wa watu, watu hao wameweza kupata elimu juu ya masuala ya sensa. Tujiandae Asanteni sana.
Kuhesabiwa.